Anko, naomba hela tusheni, mimi nimechoka kukaa nyumbani.
Sina hela anko ya kukupeleka tuisheni. Nimeshakwambia hela nilokuwa nayo hapa ni ya kumpeleka anti yako kwenye vikoba. Hela nilokuwa nayo hapa ya anti yako kuweka makucha. Kwanza nataka kwenda kidimbwi weekend. Nataka nimpeleke KFC nini akale kwio kwio.
Aha, hela kumpa anti unayo, ila kunipa mimi nikasome una.
Ushasema anti, anti wa kike. Si unanielewa? Sasa hivi nchi inatawaliwa na wanawake hii. Wewe unatakiwa ukacheze mpira. Mimi kwanza anti yako nina appointment naye hapa, natakiwa nimpe hela marejesho, natakiwa nimpe hela vijola, eh? Anatakiwa kufanyiwa kila kitu. Nione huruma anko. Sawa, tumeelewana eh? Baadaye anko, eh.
Hivi anko wangu hajalogwa kweli huyu? Si alifanyana akili, nitamkomesha.
Alafu baby, unajua mimi nakupenda sana. Niko tayari kutoa kila kitu nihakikishe unafurahi tu.
Afu baby, si unakumbuka ile issue yangu nilikwambia kuhusu vikoba, nadaiwa milioni 3, huwezi kuamini. Alafu mpaka sasa hivi hata bado sijapeleka marejesho, sijui nafanya nini.
Usilalamike mpenzi, nakumbuka vyote. Sio kama mimi kumbe unaona nimekaa kimya, nimefurahi. Eh? Si tatu tu na masifuri sifuri yake 7. Everything is under control habibti. Wewe tulia. Yaani wewe hutakiwi ulalamike. Wewe ukifanya tu mimi nitakuwa nijibu yao yao.
Yaani ndio maana nakupendaga jamani. Yaani sijui hata ni sijakuona miaka yote hiyo.
Usijali.
Kwa nini lakini?
Mimi ndo natakiwa nihakikishe wewe unafurahi. Yaani wewe unatakiwa uone wanaume wengine wote wanatakiwa uone mambwa mbwa tu hao.
Ndio maana nakupendaga.
Jamani. Sadakta.
Nakupenda sana mpenzi wangu.
Hii anko, huni hata aibu, kila siku mwanamke mpya. Ha, sio vizuri.
Wewe Asumani wewe, mambo gani unaleta mbele ya shangazi yako? Tunachezaga nyumbani hilo michezo yetu.
Hebu subiri kwanza. Asmani, kuna nini eti? Hebu sema tena.
Wewe Asumani wewe, nimekwambia tutacheza nyumbani.
Mwache mtoto azungumze. Asmani, umesemaje mwanzo?
Unaniomba msamaha nini? Na kichafua leo hapa hapa mpaka kieleweke.
Asumani ni stili mjomba wako. Si nilikwambia hivyo ule mchezo wetu tutacheza nyumbani wa kutaniana. Mara gani hapa sasa Asumani?
Wewe usinifanye mimi kama mtoto mdogo ujue. Nimekaa kimya sana hapa tu, yaani hapa nakusikiliza. Ni mchezo gani ambao unasema wewe hapo na huyu mtoto? Ni mchezo gani? Asmani, naomba ongea kila kitu kinachomhusu huyu mjomba wako. Sawa eh?
Sikufichi kitu shoga yangu. Kama yeye sio wa 10 basi wa 20.
Mimi wa 20. Si uniambia mimi niko mimi peke yangu, kumbe mimi ndo side chick. Wewe mwanaume wewe, upewe nini ndio yeye ndio uweze kujua kule mtu anakupenda? Eh? Nimeacha kila kitu kwa ajili yako wewe. Nimemkataa mwanaume wangu ambaye alikuwa siwezi kwa ajili yangu mimi. Nimekuja kukupa moyo wangu leo, leo ndio kukupa eti mimi mwanamke wa 20. Nikufanyie nini mwanaume ili ujue mimi kama nakupenda? Nyie ni wale wale tu.
Amna mpenzi wangu, usimsikilize Asumani. Asumani hana akili, ni yake tu kututenganisha. Haki ya Mungu na pia. Angalia na pia. Asumani ujue Mungu anakuona Asumani. Usimsikilize na kuomba, mimi sina wanawake wengi. Asumani anafanya hivyo tu ili mradi aniharibie. Asumani wewe, mimi sipendi ujue, mimi sipendi. Mimi kweli kama nakuchiti niangalie machoni, niangalie vizuri. Kweli mimi nachiti. Asumani mwambie basi.
Nimwambie nini? Wewe si umwaga mboga, mimi namwaga ugali. Dada yangu huyu hajatulia.
Umeona sasa? Huyu mtoto mdogo hawezi kudanganya. Nilikuheshimu sana, nilikupenda. Nimesikia kwa mashoga zangu kwa huyu mwanaume ni muuni, ni mshenzi, lakini mimi nilikuwa nimekupenda hivi hivi bila kujua tabia zako. Nakuchukia. Yaani nyie wanaume nyie.
Umelizika? Nakuuliza umelizika? Wewe mbona umekuwa kivuruge siku hizi wewe? Kwa maana hapo moyo wako burudani. Usipende kukaa mbele yangu. Nakwambia sasa endelea, utanijua mimi vizuri. Ndio utajua kama TV, video au kompyuta. Shenzi wewe.
Dai, na maana hujaniona au?
Sija kuona nini? Aha, kumbe inauma eh? Ina touch kutoka moyoni. Umesahau nini na nini pale umenifanyia? Hivyo mtoto, eh? Unadhani mimi ulichonifanyia pale mimi nimependa? Alafu hapa tunacheza vigari, mimi nimegusagusa tu hapo nasema nyaniona au? Usipende kukaa mbele ya njia zangu nakwambia Asumani. Nitakunyoa nywele kwa kisoda. Sasa endelea, leta ujeuri wako afu uone.
Wewe umekuja pale unakuwa unaongea ushambenga. Ananiambia umeona wanawake walikuwa wanakuja nyumbani. Ukisikia uchawi ndo huo.
Tulikuwa tushamaliza, naona unarudia tena.
Wewe usinitishe wewe, ngoma ya kitoto haikeshi. Kwanza nikwambie sasa hivi naenda chimbo na chombo kipya iko. Unadhani nitakaa nacho kama vile? Kwanza picha linaanza anaweza kawa hajui Kiswahili vizuri. Mpaka umuelezee aelewe leo. Unipati babu. Umeanzisha mimi nimemaliza. Nishapiga teke utafanyaje? Wewe unadhani mimi nakuogopa? Mimi siogopi, kwanza unitishi. Mtoto mdogo unadhani unachimbia chimbia watu mikwaa. Tulia hiyo. Hiyo pisi hapa Magomeni nzima hamna. Afu Mnyamwezi yani sina habari afu silingi wala nini. Huyo mwangalie.
Aha, ndo kinachokutia jeuri. Tulia, utajifunza kitu.
Wewe eti wewe utajifunza kitu. Nani anakuambia mimi tena kama utaniona huku? Sasa hivi napiga mashuti ya mbali kama Aziz Ki. Ka ka ka. Kwanza nina chimbo jipya hilo. Mimi mtoto mdogo sana, mimi mtoto wa mjini. Nikipiga machimbo yangu ukinikuta, we kidume. Nacheza ninapochezaga. Pie, unadidi dadi. Kikojozi huyo.
Sawa mjanja wewe, ila nikikukuta utakoma.
Wewe mkute nani wewe? Sasa hivi tunatupia magoli ya mbali tu. Chwa! Dua kuku alimpati mwewe, kifaranga wa blue wewe. Tie. Mimi sasa hivi nacheza michezo ya mbali. Don't forget to subscribe. Tie.
Sawa mjanja, wajinga tupo.
Beba, mimi nimechoka bwana. Tumetoka kule tumekuja huku, sisi tumekuja kufanya nini sasa?
Yaani baby hapo ndo unakuharibugi. Mimi nimekutoa kule nina akili yangu. Kule wachawi wengi. Kila jambo tunalolifanya macho kodo macho kodo. Alafu kule yani mtoto mdogo anaruka. Wewe msikii Mario anasema siku hizi wachawi sio wazee. Watoto wadogo tu. Mimi nimekuleta huku ili ndio chimbo jipya. Yaani mimi nikikaa hapa na relax kabisa, sina mtu ananisumbua.
Sawa mpenzi, nimeelewa. Hapa sawa tutakaa mna shida. Ila sasa kuna kitu nataka nikuulize. Maana mimi na wewe tunajua tuna mahusiano ya muda mrefu sana. Nataka nijue labda kama una mtoto, labda mke, nataka nijue. Usinifiche chochote. Maana mimi sitaki mtu ambaye yu muongo muongo, yaani sipendi mtu muongo. Kwa labda kuwa mwazi. Uniambie labda kama una mke, labda mtoto hivyo niwe najua.
Kusema vya ukweli bwana, vya ndani ndani yani ti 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 ti. Mimi niko single. Yaani ready for mingle. Ndio maana leo unaona uko hapa. Sina ndugu, sina jamaa, sina rafiki hata kuja kuniomba chumvi, sijui ile kunigongea ile sina. Sijui unanielewa. Kipo kiumbe kimoja kivuruge, lakini kwa sasa hakina umuhimu, tukiweke pembeni. Sababu hata nishaanza kukitoa kwenye mipaka ya familia. Yaani huyo ni mbishi. Sijawahi kuona dunia ya saba, lakini hahusiani na maelezo yetu. Mimi niko single habibti, kama unavyoniona, toto jeupe kama wewe, mimi niwe na mtu mwingine wa nini? Acha ni enjoy. Mimi nataka ujifanye, yani wewe ujisikie raha. Sijui unanielewa? Ehe, wewe achana na maneno ya vizabizabina hao. Hawa hawapendi sisi tupate. Na ndio maana mimi leo niko na wewe hapa tunaongea vizuri ndani ya chimbo jipya. Ili ni safe, hakuna mtu atakayekuja kutuona.
Basi sawa, mimi nimefurahi kusikia hivyo. Maana mimi najijua mwenyewe, mimi baby mimi na wivu.
Alafu ushaanzaje bwana, uko peke yako bwana. Mimi najua nyinyi wangoni hamchawi kujinyonga nyinyi.
Bwana mimi na
Wewe nawe bwana.
ila baby unaongea sana wewe.
Sasa mdomo hapa si ndo kwake, mimi mtu wa pwani bwana. Kwetu ukija alipikwa samaki kichwa kimeiva mkia unapapatika namna hiyo. Maisha haya. Nipewe nini mimi tena? Jamani.
Samahani anti kwa kuharibia mazungumzo yenu, na shida na baba mara moja tu.
Ana shida na nani? Eh? Ana shida na nani?
Hamna bwana, hamna, sio kwangu huyu mimi.
Wewe ulisema una mtoto wewe lakini.
We mi babako. Mi babako nakuuliza. Wewe ndio mbona unapenda kunitafuta rohoni mimi wewe? Huyu mtoto ana visa huyu, mimi nakwambia mimi simjui huyu.
Eh.
Baba, unanikataa mbele ya anti, sijapenda.
Muone kwanza, eti sijapenda. Muangalie na sura yake. Eti anaigiza kama kweli. Usimwamini huyu ibilisi huyu. We mi babako wewe. Eh? Yaani kule umeniharibia, unadhani na hapo utafaulu, si ndio? Sasa hapa imedunda mwamba. Sikujui wala sikutambui. Katafute baba watoto yatima kule. Mwangalie. Baby achana naye, ukisikia kuna vijini ndio hivi hapa. Vinakuja tu bila sababu sababu. Nenda. Unatuletea paparazi hapa. Ah, kwenda. Nakwambia kwenda, nitakupiga mawe wewe.
Ya twende nikakwambia twende.
Nini bwana Asmani nini? Kuna nini kwani?
Kuna kitu wewe, twende nikakuonyeshe, twende.
Sasa kitu gani si useme kwani hapa hapa kwani unaweza kusema?
Twende. Twende bwana, twende ukakione mwenyewe ukashuhudie.
Wewe naye Asmani bwana nini kwani?
Twende bwana ukashuhudie mwenyewe, mimi sitakukwambia.
Asu nini bwana, mbona unanisumbua nini si useme? Wewe mwanaume, kumbe mpaka sasa bado hujaacha tu mambo yako. Hebu angalia mpaka mtoto mdogo mambo yako yote anayajua. Huyu nani sasa? Ulikuwa unakataa eti mimi nakupenda nakupenda. Haya, huyu nani anakuuliza? Si naongea na wewe, huyu nani?
Mimi huyu namsajilia tu line tu huyu, namsajilia line. Aliniambia tu bwana wewe, kwa sababu nilikuona utakuwa wakala na kibegi chako, nisajilie line. Nikamwambia line yako haiwezi kuingia kwenye simu hiyo, lazima tuikate. Ndio nikamtuma mjomba akachukua mashine yangu ya kusajili, na shangaa kaja kukuita wewe mjomba, kwa nini unafanya hivyo? Unatugombanisha sisi wakubwa. Mimi sipendi, unajua nishakwambia mjomba, mimi hiyo tabia siipendi. Sawa na wewe nitakusajilia siku nyingine.
Hii mjomba, huoni hata aibu? Wakala umeanzia lini? Usinitie kwenye dhambi mwenzako mie.
Yaani baby kwa unasema mimi unanisajili line eti kisa kibebi chako hicho, hicho kisichana kako huko. Hicho kisisimama hapo. Eti unanisajili line. Kwa mdomo kabisa unasema. Seriously?
Dada tafadhali, kidole na jicho. Hujui mimi huyu mimi nimetoka naye wapi? Tumeanza toka chekechea mpaka sekondari. Haya. Bibi wangu, na wewe nawe vipi na wewe? Mimacho hiyo. Hukomi jamani.
Amna bwana, mimi mbona nishakoma basi tu, yani mtoto tu tukio langu la kusajili line kanitengenezea tukio. Kweli tena mimi nimekoma na pia si unaona na pia Mimi nimekoma, afu wewe acha kunifuatilia fuatilia. Kwa nini unanitengenezea hivyo?
Ango si ukubali tu yaishi.
Sawa, mimi nishakubali aishe tu hapa nilichoamua mimi hivi, huyu hapa huyu aende kwake na huyu aende kwake, mimi na mimi yangu tuondoke twende kwenye maisha yetu mengine. Siwezi kukubali.
Tulia.
Unasemaje?
Hamna.
Hauondoki, achuki mtu hapa.
Jichanganye tu hivyo hivyo.
Jamani.
Acheki mtu jamani, baba jamani.
Yaani nakwambiaje wewe utakuwa wangu.
Jamani.
Wewe utabaki kuwa wangu.
Hebu ya shoga yangu la.
Wewe.
Nye piganeni, mkimaliza muniletee nyumbani.